Kwa hivyo nilikuwa nalemewa kiwango ya kwamba ningelala njaa.
Tazame runinga zetu pia tuone vile dada yetu alikuja hapa kanisani akaombewa na mtumishi wa Mungu, na baada ya maombi Mungu ameshamtendea mambo makubwa katika maisha yake. Watch your screens.
Nancy, come. Who is Nancy? Come. Kujeni. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. See light, see light. That is enough. Unaitwa Nancy? Nancy.
Yes.
Bible yako iko wapi?
Iko pale kwa baba.
Asante sana kwa imani yako Nancy.
Amen.
Unaweza lipa gharama kutoka mbali kwa sababu ya imani yako. Umetoka wapi? Mlolongo wapi?
Phase 3.
Phase 3. Asante sana kwa imani.
Amen.
Ninakubaliana na Mungu kwamba amekupea gift ya kuonyesha wengine njia.
Amen.
Ninakubaliana na Mungu kwamba ndani yako kuna gift ya kuambia watu advice ya Biblia. Leta Bible yako.
Amen.
Ndio hii. Leta. This is holy. Sasa hii ni takatifu. Because Bible inakuanga holy kwa sababu ya spirit iliyo ndani yetu, wakati ule tunasoma inaingia kwa scripture. Ina make holy. Sawa? So nimekupea hii Bible ni holy. Okay? God will use you. Hata kwa urika ulio nao Mungu atakutumia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
And I confirm that's why umeona challenges umepitia. Enda pale kwa boma uone those challenges umepitia na ukavumilia na ukasimama na neno ya Mungu. Mungu anakuja kukulipa sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Okay? And kuna huyu alikuwa na issue ya macho. Macho. Yeah?
My daughter
Your daughter. Ako wapi?
ako shule.
Mungu anasema kuna huyu alikuwa na shida ya macho. Unasema ni daughter.
Yes.
Ako wapi sasa?
Ako shuleni.
Shuleni. Hiyo shida imeisha. Leta hiyo nini, living water. Na kupatia hii kwa niaba ya mtoto wako. Hiyo shida ya macho imeisha. But can I tell you something? Huyo msichana ameinherit hiyo shida kwako. Kuna sometimes macho yako.
Hata nashindwa kusoma Bible.
Yeah?
Nashindwa kusoma Bible saa zingine sioni.
Body. Ndio naona anasema ameinherit, ameitoa kwako. In the mighty name of Jesus, come out. Generational curse break in the name of Jesus Christ. Because kabla mtoto apone, mama apone. Maana mama ndiye ameambukiza mtoto. Sasa kutoka deliverance ya leo utasoma vizuri, utasoma vizuri in Jesus Christ's name. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you. Hiyo shida imeenda. Na nimewapatia hii for financial breakthrough.
Thank you, Jesus.
Hii boma inahitaji financial breakthrough.
Amen.
Because umebeba, I'm seeing umebeba a lot na mabega yako. Kuna mizigo mingi umebeba. I don't know why it's like hakuna mtu anakusaidia, but unabeba, unabeba. Mungu anasema nikubariki, it shall be well with you in the mighty name of Jesus. Nyumba hii haitawahi kosa chakula, nyumba hii haitawahi kosa, hamtakosa pesa, na wabariki na kiroho na mali. The name of Jesus. Thank you, Lord. We, nipatie 1,000 nifungue baraka zake. Lete 1000 yako wapi? 1000. Hiyo ni seed nakupatia. Njia zako lazima zifunguke in Jesus name. Hautaomba, hautang'ang'ana.
Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Mwanzo mpya. Inua mtumishi wako Bwana. Inua maisha yake. Inua nyumba yake kwa jina la Yesu. Inua watoto wake, masomo, everything, Lord. Breakthrough in the name of Jesus. Breakthrough in the name of Jesus. Breakthrough in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. Mami amka, you are okay. It is over.
Tupigie dada yetu makofi anapokuja kushuhudia mambo makubwa Mungu ametenda katika maisha yake, na Mungu atatubariki kwa jina la Yesu. Karibu sana dada, tuambie majina yako na unatoka wapi.
Na naitwa Nancy, natoka Mlolongo Phase 3.
Asante, tueleze ushuhuda wako tafadhali.
Ushuhuda wangu, wakati niliingia katika kanisa hii ilikuwa last year August. Ya wakati nilifika hapa nilikuwa chini sana. Nilikuwa na kazi lakini ungeniangalia unafikiria sina kazi. Shida zilikuwa mingi. Kama umesikiza kwa clip vile servant of God amesema ya kwamba umebeba mizigo mizito kwa mgongo. Nilikuwa nimebeba mizigo. Okay, wakati huu niseme mizigo kwa nini? Mimi ni mama watoto wanne. Niko na 3 boys na 1 girl. Wakati huo nilihisi mzigo ni mzito, maana hao watoto wakati mme wangu aliniacha my first born akiwa ndiye anaenda form 4 and my second born akiwa ndiye anaingia class 8 and then my twins last born ndio walikuwa anaingia class 4. So nilihisi niko na mzigo, maana ile kazi nilikuwa nayo haingeweza kunisustain. Salary ilikuwa kidogo. Kwa hivyo nilikuwa nalemewa kiwango ya kwamba ningelala njaa na watoto. Amen.
Now, after prayers kwa mtumishi wa Mungu, maisha yamekuwa namna gani?
After maombi, naweza sema Mungu wa madhabahu haya sio Mungu wa kuchezewa. Manake wakati watoto walitizama hii clip na mimi tukiwa kwa nyumba, ilikuwa after Ebenezer partner meeting. Hiyo ndio ilikuwa meeting yangu ya kwanza kuattend nikiwa kama mshirika hapa. Nikaambia watoto kuna jambo limetendeka church, hebu tu watch clip muone. Na watoto wangu hawakuwa wameanza kushiriki na mimi. So my first born akasema kuna kitu kimetendeka, nikamwambia tu watch. So tukaweka clip. Wakati man of God alisema ya kwamba umebeba mizigo kana kwamba hakuna yule anakusaidia, na kwa hii nyumba naonyesha kwamba hamtawahi kosa chakula. Kwa hakika tulikuwa tunakosa mpaka tunachemsha maji na watoto tuweze kukunywa ndio watoto wapate chakula. So hiyo siku mtoto wangu, my twin boy last born, akaniuliza, "Mom, kwani yani prophet ameona mpaka tunalala njaa?" Nikasema ni mtumishi wa Mungu. So what I can say, hii altar kuna Mungu mahali hapa, na kuna Mungu anayesikia, kuna Mungu anayejibu na kuna Mungu anayeponya.
Hallelujah.
Maisha yangu yamebadilika tangu servant of God aniombee. Wakati alisema ya kwamba nakubariki, kwa hakika mimi M-Pesa yangu ilikuwa inaona salary peke yake. Kutoka tarehe 1 mpaka 31st nitapokea salary and it is done. Lakini tangu nikanyage haya madhabahu, mimi sijui, mtu anaongea kidogo ananiambia, "Hey, Nancy, umepotea siku mingi. We wacha tuonane, angalia M-Pesa." Kuangalia M-Pesa naona kuna pesa imeingia. Number 2, vile nilikuja hapa madeni yalikuwa mengi. Madeni yalikuwa mengi kana kwamba ukipokea salary, kitu cha kwanza utatoa tithe, number 2 utalipa rent, then number 3 inaenda kwa madeni. Ilifika kiwango ya kwamba nilishindwa kulipa hizo madeni. Mpaka watoto nilikuwa nadaiwa mbele ya watoto, nashindwa nifanye nini. Lakini tangu maombi ya mtumishi wa Mungu, mimi nimesahau madeni. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu eti naweza lala na usiku nisiamke kama nimeshtuka. Mimi naambia Mungu ya kwamba kama singeweza kupata heart attack wakati huo, kama singeweza kupata pressure, sitawahi pata. Manake madeni yalikuwa mengi, watu wangekuja in presence of my children wanani accuse kwa sababu ya madeni, sikatai, but I paid all of them. Sijui vile nililipa, but I managed to pay all of them for God's glory. Prayer zile servant of God aliniombea, nimeona Mungu kwa njia mingi. Mi nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, asante kwa haya madhabahu, manake sijawahi iona.
Powerful, very powerful. Amen. Now, tumeona mtumishi wa Mungu amechukua Biblia akaiombea na akasema una kipawa cha kuongelesha watu. Hebu tueleze, ulikuwa unaongelesha watu aje, ni kuwahubiria ama namna gani?
Mara mingi tukiwa meetings, nikiwa kazini, nilikuwa nafanya kazi kwa shule moja Syokimau, I'll not mention the name. Nilikuwa hapo kama chef. Ukiwa hapo, kukiwa na walimu, they are learned than you. So unashangaa wanakuja wanakuambia, "Nancy, kindly can I have a minute with you?" And then nashangaa a minute namna gani na inatakana awe yako class anafundisha. So nitamwambia tu it's okay. Then anakuja ananiambia, "Kindly advise me, I am in the age of rocks. I don't know what to do." So namwambia ni nini mwalimu? Anaanza kunielezea ile shida ako nayo. Then napata tu nimemwambia jambo, alafu analichukua vile nimemwambia, alafu anaenda nalo. The following week ataniambia, "Guess what? Breakthrough." So nashangaa kwani nilimwambia nini? So wamekuwa wakikuja parents, watu wazima, and then I advise them. So sikujua ni kipawa, sikujua.
Amen. That is a gift, it was a gift from God. Na pia amesema kuhusu mtoto wako alikuwa na tatizo la macho. Hebu tueleze shida ilikuwa namna gani, for how long ulimpeleka hospitali, ripoti ya daktari ilikuwa gani?
Okay, niko na mtoto msichana, the twin, alikuwa na shida ya macho kutoka class 6. Alikuwa anaumwa na macho, anaumwa na kichwa, kiwango hawezi enda shule. Sasa gradually tu iliendelea, akafanya class 8, iliendelea form 1, sikuwahi mpeleka hosi, lakini alifanya hadi wa leo bado yuko na hiyo shida. Lakini wakati servant of God aliniombea, aliweza kunipea maji, na wakati alitoka shule nilimpea atumie. So hiyo kichwa na kujikuna kwa macho kuliisha. Lakini yuko haumwi tena, but yuko tu.
Amen. We thank God. Na pia nabii amesema kwamba shida hii alirithi kutoka kwako. You have the same problem?
I have the same problem.
Yes.
Wakati nabii aliniombea, wakati huo nilikuwa na itch macho sana, mpaka around my eyes ungeangalia it was dark. I was dark around the eyes. So nikianza kujikuna macho singeweza kutoa mkono. Immediately aliniombea, I felt trembling. Nilitetemeka all the way mpaka home. Ningeshika kitu nasikia itaanguka. In fact, I have a friend here, hiyo watermelon unaona prophet alinipea, yeye ndiye alinibebea kwa sababu nilishindwa hata nikiketi mwili inatetemeka tu. So at that process niliweza kusikia ni kama maji, kitu baridi inatembea kwa macho. Hiyo itchiness iliisha, hadi saizi mimi sijikuni macho.
Amen.
Iliisha.
Ushawahi vaa specs?
Okay, reading ndio bado, but itchiness iliisha. Reading natumia reading glasses. I bought reading glasses recently.
Okay.
Yeah, but hiyo kujikuna mpaka macho inakuwa black iliisha.
Amen. We thank God for that miracle. Mungu amekuwa mwaminifu kwako, amekuregesha na kila kitu imekuwa shwari. Amesema kwa sasa you are stable enough.
I am stable, I thank God. I can't complain. I am stable.
Amen.
I thank God because right now my last borns, the twins, washamaliza shule. They are waiting to go to college. And I can't explain how it went. Because on that process, you can find a friend. When I came here, a certain teacher called me and she told me that, "Nancy, can you allow me help you clear this bill?" And then I was like, it's God's favor.
Upon me. So I want to thank God because hiyo mzigo yenye servant of God aliniambia itatoka imeisha. Watoto wamemaliza shule, wamebaki sasa kujoin college. Nashukuru Mungu.
Amen. This particular teacher cleared like how much school fees?
School fees, my first twin boy was in day school, Mlolongo High School. Back then, we used to pay 12,000 per year, but when the government changed, I used to pay 17,000 per year. Then my girl was Katani School. I used to pay 45,000 per year. But she finished without any balance. I thank God.
Amen. We are grateful. This is the hand of God. Pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu ya ushuhuda huu. Umetuambia uko na rafiki yako hapo kanisani. Ile siku ulipewa tunda la madhabahu alikubebea sababu your hands were shaking a lot.
Yeah. Yes.
And ako hapa tumuone ako wapi? Anaitwa nani?
Yeah, she's here, Purity. Purity Mutisia.
Oh, Purity Mutisia, kindly come forth.
Yeah, she's here.
Purity Mutisia. Pigie makofi anapokuja. Pigie makofi mazuri anapokuja kushuhudia vile rafiki yake aliweza kutembelewa na Mungu na mambo makubwa yakatendeka. Karibu sana dada, tuambie majina yako na umetoka wapi?
It is well.
It is well.
My name is Purity.
Aliyesimama karibu nawe ni nani?
Sorry?
Aliyesimama karibu nawe ni nani?
She's my friend.
Hebu tueleze. Anasema kwamba kuna wakati aliombewa na akafanyiwa deliverance na mtumishi wa Mungu na akapewa altar fruit, angeweza kuibeba kwa sababu mikono yake ilikuwa inatetemeka. Wewe ndio uliweza kupeleka ile altar fruit nyumbani. Hebu tueleze what happened.
Hiyo siku ilikuwa ibada ya partner. So wakati ibada iliisha, aliniambia anasikia yeye hana nguvu anaweza beba. So nikamwambia nitamsaidia kubeba. Akaniambia anasikia mwili wote una shake. So I told her ni deliverance inaendelea. So bado ako under deliverance.
Asante kwa kazi njema. Mungu akubariki kwa kusaidia rafiki yako. Tumpigie makofi anapoketi, makofi anapoketi. Asante, God bless you. That miracle, our sister, it was from God. It is permanent in your life. In Jesus' name.
Truly, what God can do, no man can do. On to our third testimony that comes from a sister by the name Nancy. She resides here in Mlolongo, Kenya, and the nature of her testimony is God's intervention. Our sister tells us that she came here at the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty, in the month of August last year.
Nancy, come. Who is Nancy?
When she came in, she tells us that she had many problems. She had many unpaid debts, and also she carried a lot of burden because she is a single mother with 4 children. By the grace of God, during the partners' meeting, the servant of God located her by way of prophecy. And truly, he confirms that our sister had many problems. He also confirms that our sister has a gift to show many people the way and also to advise people in a godly manner, and God was going to use her. The servant of God, Prophet M.K. Lazarus, prayed for our sister. After prayer by the servant of God, our sister tells us that she was able to clear all her debts. She does not know how, because even the job that she did by that time was not paying her enough. But by the grace of God, she paid off all her debts. She has managed to educate her children. She tells us that her lastborn set of twins, they are yet to join college, and they finished high school without any debts. The big luggage that she felt she carried, God lifted from her to God's glory. The servant of God also spoke to her about a problem that the daughter had in her eyes. But after prayers, she confirmed that they both got healed of eye problems to God's glory. Put your hands better for Jesus.
Amen, amen, amen. We are grateful to God. Asante kwa ushuhuda ule.
Maisha yako imebadilika kabisa, hata kwa runinga tukiangalia the way you came na sasa vile uko, you are a different person. We are grateful. This is a miracle from God. May the Lord bless you and keep you together with your family in Jesus' name.
Amen.